Na hakuna kitu ambaye wanafanya hapo. Ukiangalia katika hizi institution, bunge power, bunge power. Mimi napenda tukikuwa honest. Sipendi mambo ya sycophancy. Mambo ya sycophancy, nyinyi mnajua wale watu wa sycophant ambao walilala hata kwa stadium saa 4 ya usiku. Mkutano iko kesho saa 5. Hawa ndio watu ambao ni sycophants na mimi siwezi enda njia yao. Angalia CEOs wa hii nchi. CEOs ambao wako katika hii nchi almost 60. Saidia? Kuna kitu wanawasaidia? Hapana, mimi nimekuja kusikiza ground. Kuna kitu wanawasaidia? Sasa kati ya huyu rais na Rigathi Gachagua ni nani mkabila? Ati ni Kasongo? Of course. Rais wa hii nchi ndio mkabila wa kwanza, akifuatwa na Farouk, Oscar Sudi, Aaron Cheruiyot. Unajua Aaron Cheruiyot is a puppet. Kuna mtu mwingine hapa hivi ambaye Wakenya nataka muangalie sana. Anaitwa Kimani Ichung'wah. Huyu Kimani Ichung'wah ndiye ako baadhi ya wabunge ambao walifanya vijana wauawe katika parliament kwa ile mambo ya finance bill ya last year. Ndio hii tunaenda ingine. Naomba Wakenya mulikeni Kimani Ichung'wah na huyu Kuria, huyu mbunge wa Molo. Naomba sana mulika hao watu. Kuna vipengele ambavyo vinawekwa katika hii finance bill na constitution, na sisi kama vijana tumekataa hii maneno ya kuingilia privacy yetu. Mtu kama mimi nafanya kazi kwa simu yangu, nafanya transaction ya more than 100,000 na si yangu. Sasa wakati wataingia waangalie 100,000, si mimi nitakuwa naumia bure? Tuambiane ukweli, tukue honest. Mimi ni mfanyi biashara na nafanyia mtu biashara, si yangu. Mimi sina uwezo wa kufungua biashara yangu, maana hii nchi ile uongozi iko, kijana wa chini hawezi manage kufungua biashara. Mnaangalia mtu kama Oscar Sudi, yeye ndiye anaokota takataka hii Nairobi mzima. Kazi ambayo vijana wa chini wangepewa ni Oscar Sudi ndiye anapewa, na anaokota zaidi ya milioni 100. Ndio anakimbia pale Kapseret, anaanza kununua pikipiki ambayo itaua vijana kwa barabara, akiwaambia ati hii ni maendeleo, nitaendelea kutembea hapa Kapseret kuwafanyia kazi na pesa yetu yenye ambaye anaiba hapa. Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi hapa, unajua hii nchi ni yetu na hatuogopi mtu yeyote. Seneta Sifuna, kabla ujifanye huko na vijana, kabla ujifanye huko na wananchi wa chini, tunataka utuambie huyu gavana wa Nairobi Arthur Sakaja, anajiita Arthur Sakaja sijui nini Kosgei, inasemekana kwamba pia ni Mkalenjin. Atueleze pesa za Nairobi zimeenda wapi? Hizi ushuru zinaokotwa hapa yote zimeenda wapi? Wacheni na huyu Mosiria anajifanya anazunguka hapa kupiga picha kwa korido moja hapa yenye wameweka cabros. Anaizungusha TikTok mzima ati Nairobi is changing. Hebu tembea hapo downtown uangalie maneno. Hizi ni vipindi. Tunastahili kucondemn these leaders. Edwin Sifuna, tunataka accountability. To the national government, we are asking accountability. Apart from this finance bill, tunauliza accountability ya hizi pesa zimeenda wapi? Hizi pesa wanaokotanga ushuru zinaenda wapi? Nikimaliza Mr. Speaker, nataka niongelee huyu puppet wa president Kithure Kindiki. Unajua Kindiki ni naibu wa rais wa wabunge, si naibu rais wa nchi. Mimi najua naibu wa rais wa nchi ni Rigathi Gachagua, kwa sababu mimi nikienda kwa ballot board 2022 I voted for William Ruto and Rigathi Gachagua. Mimi siwadanganyi ati sikuwavotia. I voted for those people. Na mimi ile mambo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaongea ndio ilifanya nikavotia Rais William Ruto. Si eti kwa sababu mimi natoka na ward moja rais, hapana. Mimi nilisikia Rigathi Gachagua akiongelea mambo ya coffee reforms, mambo ya tea sector, alisema atafufua.
Na alipopewa miaka 2 tu alizunguka mlima. Saizi watu wa mlima wanasema one term kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa ameinua bei ya kahawa, bei ya chai, lakini akafukuzwa kwa sababu walikuwa wanaonekana kwamba hapa mbele huyu jamaa ni threat na atakuwa rais. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wakamba, unajua saizi Ruto anakuja huko kuwadanganya. Alienda Western akasema mzangarire. Ndio hii amekuwa huku amesema ati sijui au, amesema nini akiwa hapa hivi Homa Bay? Alisema onge wasiwasi. Sasa watu wa Ukambani mjipange na mkumbuke kwamba huyu rais ndiye alisema ya kwamba nyinyi ni wakulima wa ndengu, hamuna kitu kwa hii nchi. Anakuja kuangalia wakulima wa ndengu. Naomba akikuja kusikiza ground, mumwambie ya kwamba ground ni mba. Ground ni mba. Harambee! Harambee! Tunasema one term kwa sababu hatuoni kitu ambayo rais anafanya. Asanteni sana.
Akishiba tu wanatulia pale, oh. Wanapiga tu makofi mkubwa, eh. Yaani ufala hiyo bullshit. Mtu kama Mudavadi ana ambitions, huyo Wetangula ana ambitions. Those are small people. Hata by the way, watu wenye wanamsupport hapa hawa ni watu wachache sana. They are less influential in this country. Na nyinyi hakuna kitu mnatuambia. Watu wa Gachagua, haya watu wa Raila wako na watu wa Raila ako na these people wanaitwa sijui crooks. Hawa goons wanasumbuanga hii Nairobi wakati wa demonstration. Na mimi si hata wewe ukuwa mtu wa Raila hakuna kitu utanifanyia. Mimi nataka kuambia ukweli, watu wa Raila tutawasimamisha. Hakuna uchungu. Ma Gen Z wanajua wakati Raila, we were fighting for our government, yet we were fighting for our government as Gen Zs, yet Raila akaingizwa. From where? How unity is Raila? Fikiria haya. Asante.
Wanabunge. Kidogo.